Katika taarifa nyingine, mtazamaji, katika wazazi wa watoto watatu wa kike wameingia wasiwasi baada ya watoto hao kupotea bila hata kuacha ujumbe wa aina yoyote katika kaunti ya Murang'a. Kulingana na wazazi hao, watatu hao waliwaaga kuwa wanaenda kanisani, lakini hadi sasa bado hawajawatia machoni. Saida Swaleh na taarifa hiyo.
Kuwa Sunday, Muthoni akaniambia nataka kwenda kanisani, nikampatie kasunje. Muthoni hakurudi kwa nyumba.
Ilikuwa Jumapili, nikampee pesa ya kutoa kanisani kama sadaka, akaenda kanisani na hakurudi.
Watoto hao walienda bila ruhusa, walitoka kanisani.
Simulizi ni ile ile inayotolewa na wazazi watatu tofauti, wakiwa ndio mama ya wasichana watatu waliopotea tangu Jumapili wiki jana. Ni wanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule ya upili ya Giathia eneo la Kiharu. Waliwaaga jamaa wakielekea kanisani, lakini hawajaonekana hadi sasa.
Masaa saa 12 hivi na nusu. Mpaka wa leo sijamuona. Niko na huzuni sana na sijui sasa nifanye nini, naomba usaidizi kwenu.
Mwanafunzi mmoja akiripotiwa kuonekana jijini Nairobi katika eneo la OTC. Hawaelewi walifika vipi na kwa madhumuni gani, wakihofia madhila kuwafikia likiwa jiji linalojulikana kuwa na wenyewe.
Na nina hofu juu siku hizi kuna mambo mengi tunasikia kwa redio, tunaona kwa TV vile wasichana wanafanyiwa kazi bofu na wanafanyishwa kazi ingine gumu, na nina hofu juu hata walichukua DVD yangu, sijui kaa walienda kuuza ama walipelekea mwanamume fulani rafiki yao ndio wakaitumie.
Kinachozidi kuwakanganya wazazi hawa ni kuwa watoto wao wote wanasomea shule moja. Huenda kuwa walipanga njama ya kutoweka au hata kutafuta kazi za sulubu Nairobi.
Naogopa kwa sababu watoto hao walienda bila ruhusa.
Jaribio lao la kuripoti kisa hicho kwa chifu wa eneo hilo hazijafua dafu, simu zao za mkononi pia zikiwa hazipokelewi. Wazazi wao wakiwa wamechoshwa na taarifa za polisi wa kutoka kituo cha Murang'a waliowaambia kuwa wasubiri siku 7 kabla kuripoti tena. Saida Swaleh, KTN Leo.